Oi, karibu sana kwenye Wasafi News kupitia Wasafi Digital. Mimi naitwa Millz Nick Mills na leo nina public announcement kuhusiana na rapa Kanye West. Mwaka 2016 Kanye West aliingia kwenye headlines baada ya kumuomba waziwazi bosi wa Facebook Mark Zuckerberg kuwekeza dola bilioni 1 zaidi ya trilioni 2 za Kitanzania kwenye idea zake. Kanye West alitumia mtandao wa Twitter kuweka wazi kuwa alikuwa na deni la zaidi ya shilingi bilioni 122 sawa na dola za Kimarekani milioni 53. Miaka minne baadaye Kanye West ametangaza kuwa rapa tajiri zaidi duniani akiwa na utajiri wa zaidi ya shilingi trilioni 7 sawa na dola za Kimarekani bilioni 3.3 kwa mujibu wa jarida la Forbes. Sasa nataka kujua ni namna gani ambavyo Kanye West ameweza kutengeneza utajiri huu ndani ya miaka minne akiwa na dola za Kimarekani bilioni 3.3 sawa na trilioni 7 za Kitanzania. Mwaka 1996 Kanye West ndo aliingia rasmi kwenye game akiwa na umri wa miaka 19 tu, na alikuwa akifanya kazi ya uproducer na kwa kuandaa kazi za wasanii wadogo wa mji wa Chicago. Mwaka 1998 alianza kupata mashavu makubwa baada ya kufanya kazi na Jermaine Dupri pamoja na Fox Brown, lakini umaarufu wake ulikuwa zaidi baada ya kushiriki kwenye uandaji wa albamu ya Blueprint ya Jay-Z mwaka 2001, na mwaka 2004 aliweka alama ya iliyodumu kwa kuachia albamu yake ya kwanza ya College Dropout ambayo iliuza zaidi ya kopi milioni 3. Hata hivyo, utajiri wake mkubwa Kanye West haujatokana na mziki, bali umechangiwa kwa kiasi kikubwa na mapato yanapatikana kutoka kwenye kampuni yake ya mavazi ya Yeezy. Forbes umemtaja kuwa ndani ya miaka michache tu Kanye West amekuwa tishio kubwa kwa kampuni ya Nike Air Jordan kwenye ulimwengu wa viatu, na kwa mwaka jana viatu vya Yeezy pekee vilitaja kuingiza shilingi trilioni 3 sawa na dola za Kimarekani bilioni 1.5 kwenye mauzo. Kanye amewekeza mamilioni ya pesa kwenye ardhi ya mijengo. Mwaka 2018 kwenye mahojiano Charlamagne Tha God aliweka wazi ndoto yake ya kuwa mwekezaji wa utengenezaji wa mijengo kama ambavyo Howard Hughes alivyokuwa utengenezaji wa ndege na Henry Ford alivyokuwa kwenye utengenezaji wa magari. Kanye West akisema kitu kinawezekana. Mwaka huo huo 2018 alimwaga zaidi ya shilingi bilioni 32 sawa na dola za Kimarekani milioni 14 kununua hekari za kutosha huko Wyoming. Eneo alilonunua Kanye West huko Wyoming limekula karibia hekari 4000 na kuna maziwa mawili ambapo moja linatumiwa katika shughuli za uvuvi. Vile vile idadi kubwa ya wanyama kama nyumbu, kulungu, paa na wengine hutoka kwenye eneo hilo kwa msimu. Kanye West pia ni mfugaji kwenye eneo hilo, kuna ng'ombe 160 na kondoo takriban 700. Kanye West pia aliwahi kumsurprise mke wake Kim Kardashian kwa kumnunulia mjengo jijini Miami wenye thamani takriban bilioni 30 sawa na dola za Kimarekani milioni 14. Huu ni mbali wa mjengo mwingine wenye thamani ya zaidi shilingi bilioni 130 ambao wanaishi kwa sasa huko Hollywood Hills, California. Mjengo huu alinunua shilingi bilioni 45 mwaka 2014, lakini walitumia zaidi ya shilingi bilioni 40 nyingine kuuboresha. Vile vile karibu na sehemu anayoishi sasa, Kanye West amemwaga mamilioni ya pesa, mengine hajaweka wazi ni kiasi gani. Kunayo ninge la Calabasas. Mwaka jana ujenzi wake eneo hilo ulisimamiwa kwa kukiuka sheria za ujenzi kwenye eneo hilo. Kanye West alikuwa amepanga kutengeneza nyumba ambazo alidai zitasaidia watu wenye maisha ya chini kuishi kwenye nyumba nzuri. Hivi karibuni pia Kanye West alinunua nyumba akikulia utotoni huko Chicago kwa zaidi ya shilingi milioni 522, nyumba ambayo ilikuwa inamilikiwa na marehemu mama yake mzazi Donda West kuanzia mwaka 1980 hadi mwaka 2004. Kanye West na mke wake Kim Kardashian anadaiwa pia kuwa anamiliki migahawa nchini Uingereza. Hata hivyo, tajiri wake mkubwa kutotoka kwenye mziki isikufanya mchukulie poa. Kanye West ni rapa wa pili kuwahi kushinda tuzo nyingi zaidi za Grammy na tuzo zaidi ya 122 kwa ujumla. Yes, mimi naitwa Millz Nick Mills. Big shout out kwa Sammy Gresham, and that's what I have kuhusiana na Kanye West. Tukutane tena kesho kwenye Wasafi News kupitia Wasafi Digital.